Wayene, oyo pemba, o pemba pemba laka.
Tamasha hilo litakalofanyika Desemba 1 mwaka huu kupitia Facebook Live limepewa jina la Peace Through Music, a Global Event for Social Justice. Angelique Kidjo, ambaye ni balozi wa hisani wa UNICEF, mshindi wa Grammy pamoja na mwanaharakati mwenye shirika linalosaidia wanawake barani Afrika, yupo mstari wa mbele wa maandalizi. Anasema kuwa changamoto kubwa ya Umoja wa Mataifa kwa wakati huu ni mabadiliko ya hali ya hewa na hasa wakati huu wa janga la COVID-19 ulimwenguni.
What is the most pressing issue right now is the climate change.
Changamoto kubwa sasa hivi ni mabadiliko ya hali ya hewa.
Climate change, because climate change is creating so much disenfranchised people that can't live anymore.
Hali hiyo imewatenga watu wengi, na sasa ukiongeza tatizo la janga la virusi vya korona, unakuwa na ramani ya ulimwengu yenye kusikitisha na ambayo viongozi wengi hawazungumzii.
And you add COVID on top of that, then you have a map of the world, the reality of the map of the world, out of the hypocrisy of any leaders We've created a world with billions of people suffering, and a minority of people are living on top of them.
Tumetengeneza ulimwengu wenye mabilioni ya watu wanaotaabika, wakati idadi ndogo ya watu ikiishi juu yao. Iwapo tunataka ulimwengu wenye amani, ni lazima tulinde ulimwengu wakati pia tukijitahidi kuwaondoa watu kwenye umaskini.
And if we want to live in a world of peace, we have to take care of Mother Nature and at the same time take care to get people out of poverty.
Kidjo ambaye asili yake ni Benin ameshirikiana na mwanamuziki Peter Gabriel kutoka Uingereza kwa njia ya kimitandao kuimba wimbo maarufu unaopinga ubaguzi wa rangi uitwao Biko, wakiutumia wimbo huo kuchangisha fedha wakati wa hafla hiyo.
Yet today, the racism is so linked to capitalism that we have failed to address that issue for so many, many, many years and centuries, I would say since slavery all the way to today, that it becomes
Tatizo la ubaguzi sasa hivi limefichika ndani ya ubepari kiasi kwamba halijazungumziwa kwa miaka mingi. Naweza kusema tangu nyakati za utumwa hadi leo limekuwa saratani ambayo inakula jamii zetu.
Fedha hizo zitakazopatikana wakati wa hafla hiyo zitakwenda moja kwa moja kwenye mashirika ya kutoa misaada kama vile Playing for Change Foundation, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu ulimwenguni UNPF, Silk Road pamoja na lile la Rock and Roll Hall of Fame.